Okay, karibu sana mpenzi mfuatiliaji wa Mr. Simulizi, na leo tunalo kubwa zaidi kutoka nchini Marekani kwa mkali wa rapa ambaye anakuwa anajulikana kama rapa Kanye West ameweza kushinda tuzo ya msanii bora wa nyimbo za Injili, yani nyimbo za gospel, top gospel artist, na pia ameshinda tuzo ya wimbo bora wa Injili katika tuzo za Billboard zilizotolewa usiku wa kuamkia leo. Hayo ni makubwa zaidi ambayo pia ameweza kutokea ama ni mapinduzi katika mziki wa gospel. Rapa ambaye pia alikuwa akifanya mziki wa dunia, nikimaanisha pia mziki wa secular, rapa Kanye West kuweza kuchukua tuzo ya msanii bora wa gospel. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi na wengi wao pia wameweza kutoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na mziki wa rapa huyu. Lakini pia kumekuwa kuna maoni mbalimbali kutoka kwa baadhi ya wapenzi wa mziki wa gospel, lakini pia mziki wa secular kuweza kuzungumzia jambo hilo la mkali huyo. Lakini pia wengi wameweza kuzungumza kwamba mziki anaofanya Kanye ni kawaida sana, kwa hiyo watu wasishangae, kwani hata mziki huo umekuwa ukifanywa na baadhi ya waimbaji Afrika Mashariki ambao pia wamekuwa wakichanganya wakifanya mziki wa gospel, lakini pia wakifanya mziki wa dunia. Yote kwa yote unaweza kuwa na maoni yako pia na wewe ya kuweza kumzungumzia mkali huyo rapa Kanye West kuweza kujitwalia tuzo hizo za gospel, msanii bora wa gospel. Yes, Mr. Simulizi hapa. Acha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya kwetu hiyo ya Mr. Simulizi, lakini pia share na kucomment. Inakuwa njema sana. Barikiwa sana.